Siku ya Wazee Duniani ambayo huadhimishwa kila ifikapo Oktoba 1 ya kila mwaka, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Abdullah ametoa wito kwa jamii kutokukwepa jukumu katika masuala ya matunzo ya wazee hao. Tupate undani wa taarifa hiyo.
Makamu wa Pili wa Rais Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amewaeleza wananchi katika hotuba yake aliyoitoa katika kilele cha siku ya wazee huko Kitope, mkoa wa Kaskazini Unguja. Amesema jukumu la kuwatunza wazee ni miongoni mwa mikakati ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ili kuwasaidia wazee hapa nchini.
Kutokukwepa majukumu ya kuwalea wazee wao na kuwapeleka kutunzwa katika makao ya wazee. Wazee wanahitaji mapenzi na huruma kutoka kwa watoto na jamii inayowazunguka. Vitabu vitakatifu vinaeleza umuhimu na baraka ya kuwatunza wazee kama msomaji wetu wa Qurani alivyotueleza. Kuishi na wazee ndani ya nyumba kunaleta baraka na faraja kubwa kwa familia. Ndugu zangu wageni waalikwa, nyote ni mashahidi namna ambavyo serikali iliyopo madarakani hivi sasa inavyoendeleza jitihada hizo. Miongoni mwa mikakati ya kuwaendeleza wazee ambayo inaendelea kuimarishwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni kuendelea kuwatunza wazee wasiokuwa na jamaa wala rasilimali katika makao maalum yaliyoanzishwa kutoa huduma hiyo.
Aidha, Mheshimiwa Hemed amesema hadi kufikia mwezi wa 9 mwaka huu, jumla ya wazee 29,214 kwa Unguja na Pemba wanafaidika na pensheni ya jamii ya shilingi 20,000 kila mwezi ambayo iliasisiwa rasmi na Rais wa awamu ya 7 Dr. Ali Mohamed Shein katika uongozi wake.
Kwa kuona umuhimu na mchango mkubwa wa wazee katika kuleta maendeleo ya nchi hii, mnamo mwaka 2016 imeanzisha programu maalum ya kuwapatia pensheni wazee wetu wote wenye umri wa miaka 70 na kuendelea, ikiwa ni miongoni mwa utekelezaji wa sera na hifadhi ya jamii ya mwaka 2014 ambayo pamoja na mambo mengine imeeleza kuwa moja ya changamoto kubwa inayowakabili wazee ni ukosefu wa usalama wa kipato. Hadi kufikia mwezi Septemba mwaka huu, jumla ya wazee wanaonufaika na programu hii ni 29,000, kwa upande wa Unguja ni 17,674 na kwa upande wa Pemba ni 11,540.
Kwa upande wake, Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto Nasoro Ahmed Mazrui na mkurugenzi wa shirika la Help International Smarta Daniel wamesema wazee ndio rasilimali ya nchi, hivyo ni jukumu la kila mmoja kuwatunza wazee hao.
Ya nchi ni wazee, kwa sababu wazee ndio wenye kuona mbali, wamepitia mengi na wana maarifa makubwa sana.
Programu hii ya pensheni kwa wazee ambayo inagharimiwa kwa 100% na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar ilikuwa ni programu ya kwanza katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati.
Nao wazee walioshiriki katika maadhimisho hayo wakizungumza kwa niaba ya wazee wenzao wameiomba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuwaongezea fedha inayotolewa kwa ajili ya pensheni kwa wazee ili iweze kuwasaidia kujikimu kimaisha. Maadhimisho ya siku ya wazee kitaifa huadhimishwa kila ifikapo Oktoba 1 ya kila mwaka, ambapo kwa mwaka huu maadhimisho hayo yamebeba kauli mbiu isemayo matumizi sahihi ya digitali kwa ustawi wa rika zote.